Tunavyoanza mzunguko wa pili ni lazima tuje kwa nguvu kubwa. Siku zote unavyoona Utopolo akiongoza, tukianza mzunguko wa pili tunakuwa tukubali kufungwa, lakini tukija tunaweka rasilimali yetu kwenye kibubu. Lazima kila tunayomkamata apigwe goli nyingi ili mwingine anayokuja aje kwa adabu naye achezee goli nyingi. Ina maana kwenye hilo Simba amefaulu. Kwa hiyo tunampa pole injinia. Injinia ameomba, amesema mengi, lakini sie wana Simba tunasema kwamba muda bado, tuupe muda, tuupe muda time.
Kwa nini unasema tupe muda time?
Muda ni bado. Tupo kwenye mzunguko wa pili, ndo kwanza yeye ana mechi moja. Umeona? Kwa hiyo na Simba ndo kwanza tuna mechi moja. Kwa hiyo tuna hiyo pointi 8 sio shida. Pointi 8 ni sio shida. Pointi 8 mtu akishapigwa goli tatu, akifanya vibaya mechi tatu, basi ndo ameshapotea hivyo. Kwa hiyo Simba hatuna wasiwasi aina yoyote, tunajua kabisa kwa sababu hapa sasa hivi unaona kila anapoingia anaingia na visiki. Kila anaingia na afuba ujue lishakata. Ndio maana unaona kule hata mtu anayodai kumlipa haiwezekani. Kwa hiyo ile kama kipindi nani mzunguko wa kwanza wametumia fuba, basi fuba sasa hivi limekata. Kwa hiyo tunakwenda kwenye mzunguko wa pili ambayo fuba hakuna tena. Watu watakuja watapambana kweli kweli. Wanaojisifia kikosi chao bora, kama bora bora wangecheza kimataifa, lakini bora kimataifa wapo. Mapinduzi tumebeba sie, ubora uko wapi? Hiyo inakuwa kama bua, watadondoka kama kutila mnazi. Tunawasubiri, huu ndo msimu wao. Yani ikiwa nani raundi ya pili, msimu wao wa kudondoka kama kutila mnazi.
Tumeona Simba baada ya kutoka kimataifa wana michezo mitano katika mwezi huu wa tatu. Tumeona Yanga wao michezo yao ni miwili, lakini ratiba Simba inaonekana ipo tight sana. Mlivyoanza mnaweza mkamaliza hivi katika mwezi huu wa tatu.
Hatuna wasiwasi wa aina yoyote. Simba hata tukiambiwa kila siku tucheze tutacheza na burudani itaonekana. Kwa sababu gani? Kwa sababu kila mchezaji anayokuwa ndani yuko moto na anayoingia yuko moto. Umeona leo mchezaji kama Bernard Morrison, unadhania akikaa nje watu watafurahi kule? Kama mfano angekuwa wa ndugu zetu hawawezi kufurahi. Kwa hiyo Simba kila mchezaji yuko moto. Simba tuna wachezaji majeruhi wengi wa kikosi cha kwanza, lakini unaona Simba bado inatembeza upendo wa maana. Unaona kabisa mpira unachezwa, mpira mzuri. Ina maana katika wachezaji wa Simba ukimwangalia Sako, ukimwangalia Banda, ukimwangalia Morrison, leo Muzamiru Yasini Selembe, lakini tukija kabisa tunamuona Beno Kakolanya. Huyu tunasema kwamba nani huyu Beno Kakolanya Mnyakyusa alotokea kwenye Unyakyusa kwenyewe. Umeona eh? Kafanya mambo mazuri kabisa. Kakaa golini bila wasiwasi wowote, alikuwa anazichuma kweli kweli. Kwa hiyo Simba kila mchezaji yuko vizuri. Kwa hiyo kwa Beno tunasema kwamba yeye turile limbalaga na makatapela, yani kwao anakula ndizi na maparachichi.
Wanasema wanaendelea kutoa somo la kupiga penati pale mitaa ya Jangwani na Twiga. Simba mnaruhusiwa kwenda kuchukua fomu ili mfundishwe ni namna gani ya kupiga penati na Daktari Aucho, daktari wa mpira.
Mpira sio penalty, mpira ni uwanjani. Leo hatujashinda hata goli moja la penalty, lakini zile tatu zimepatikana uwanjani. Lakini kwenye hizo tatu pia tulikuwa na huruma yetu, ilikuwa tumpige zaidi ya 7. Tumepata tatu, basi tunashukuru Mungu. Magoli tuliokosa ni mengi, tumekosa penalty, lakini katika mpira sisi hatutarajii kufika penalty. Kila tutakayofika naye tunamaliza naye huku huku. Wao waliokuwa wanategemea penalty, umeona hata kikombe cha Mapinduzi wametegemea penalty na wakajinasibu kwamba penalty wako vizuri, walitolewa kwenye penalty hizo hizo. Lakini sisi tusiotegemea penalty tulishinda tukiwa uwanjani. Kwa hiyo sisi penalty kwetu si lolote si chochote. Penalty zote tulizopata, baadhi ya penalty tumekosa, lakini Simba imepata matokeo. Kwa hiyo kwetu sisi penalty si lolote si chochote. Kwa hiyo
Sasa tumeona bado Kagere na John Bocco, tatizo bado kwenye ufungaji. Hawamtizami Mayele anavyofanya.
Simba hii ilivyo na mfumo ambao tulionao wa viungo wanaingia ndani, viungo wanatoka nje. Ukiwa na viungo kama wanne ambayo wanaweza kuassist na kufunga, wana assist kwa kufunga, huwezi kumtegemea striker. Kwa hiyo Simba ilivyo wana viungo zaidi ya wanne watano, wana assist na kufunga. Kwa hiyo hatuwezi kumtegemea striker. Striker itokee tu kama atashinda inakuwa kwetu kama bonus, lakini viungo ndo watafanya kazi ya kuassist na kufunga. Wataasisti wao kwa wao na Watafunga wao kwa wao. Kwa hiyo kusema kwamba striker lazima afunge, ina maana kwa msimu huu kutokana na mfumo wa kocha basi umefeli, basi tumeacha hivyo. Ina maana Simba inapata magoli mengi, lakini ukiangalia viungo hao hao wana assist na kufunga na magoli mazuri yenye kutengenezwa ya ufundi kweli kweli, tofauti na wenzetu. Zunguka tuonane.
Tofauti na wenzenu, zunguka tuonane. Tafsiri yake kwamba wao wanaotumia lazima ashinde striker inakuwaje?
Wao wanakuwa wanavamia, wanakwenda. Ndio maana nakwambia mechi wanayocheza huoni kama ina ugumu, lakini tunapokwendea mzunguko wa pili mechi zote zitakuwa ngumu. Tutaona kuanzia sasa wana mechi zaidi ya 5 6, tutaona kama huyo striker anakuwa anafunga, tutaona kama angekuwa mfungaji basi angeweza kufunga Simba na Yanga, lakini alishindwa kufunga. Ina maana kwamba huyo striker huko anapofunga wanajua wenyewe jinsi gani wanavyofanya. Kwa hiyo hatuna wasiwasi ya aina yoyote. Tumeangalia goli moja lile, kipa ameenda msongola makusudi, kapiga kichwa kafunga. Sasa magoli kama yale hatuwezi kuyahesabu sisi, umeona, hatuwezi. Tunakaa tunaona sisi wenye macho mazuri ambayo yanayoona vizuri, tunakula karoti na matango, tunaona vizuri, tunaona magoli kama yale ni unaona magoli ya mchongo. Kwa hiyo ina maana kama yale atafunga tu, lakini bado ligi ni bado na tunaendelea. Sisi hao hao viungo wanaofunga hawafungi mastreka, wataweza kuibuka vizuri tu kuliko huyo Mayele.
Morogoro kapewa ng'ombe, lakini mzee Muchacho amemwambia akishinda atampa mbuzi. Mzalamu unasemaje?
Mzee Muchachu anapika biriani, sijui anapika pilau. Ina maana labda ana mbuzi kafa anaweza kumgea, kwa sababu mtu unakuwa namna unachuki naye unampa hata mbuzi aliyokufa. Kwa hiyo ina maana tunasema huko alipopewa ng'ombe yule mchezaji walomtoa kule goalkeeper kakaa vizuri, mbona hawampi hela yake? Unajiuliza hapo, ndo unasema kwamba fuba lishaanza kukata, kwa sababu yule amewafanyia vizuri, wakati yule mwingine kaenda kutembea likizo huko, kwa sababu alipokwenda hakucheza hata mechi moja na hatukumuona akifanya lolote. Kwa hiyo kule alipoenda likizo yule aliyokuwepo aliwasaidia. Sasa kwa nini wasiwashukuru Mtibwa na kuwapa mzigo wao? Ina maana ukiona hawawapi na wale wanalalamika, basi fuba limekata. Kwa hiyo ng'ombe alopewa Mayele, basi wao wangefanya ubinadamu kwamba kule kwao Manungu alipewa ng'ombe na mashabiki ambayo yuko Manungu kule, lakini ni mshabiki wa Yanga, basi na wao wangeenda kumpa nanio msheli hela yake kwa Mtibwa.
Lakini unatamani kushangilia kama Mayele.
Kwa nini tushangilie kwa Mayele? Mayele unashangilia kafanya kitu gani kizuri? Sie tupo tunalani. Mbona useme ni shangilie kama yule Laurent Lusajo? Engeshangilia kama yule, useme hivyo. Maneno hayawezi kuwa mengi. Kwenye kufungaji sie tunaona mwaka jana wajuzi, unaona Muiru anaongoza.